Oh, amewasha.
Nani na
Bodi mwanangu. Kwa mzee, tuna mic huku mwanangu, tunafikaje maswali yenyewe muulizi?
jamani, makameramani mbona mmekaa mbele?
Kuna kameraman amekaa mbele.
Makameramani rudini nyuma jamani.
Niki.
Ulizeni maswali sasa nyie.
Haya,
Ndo hapo. Irene, hongera kwanza kwa siku ya leo.
Alino.
Asante, asante sana.
Okay, tunaona mambo yalianzia kanisani na sasa hivi tumekuja hapa. Watu wanauliza kwa nini Irene aliamua kufanya hivi vitu bila michango.
Kwa sababu ni kitu cha kifamilia zaidi na ni kitu ambacho tayari nilikuwa nishajipanga, kwa hiyo sikuona kama kuna haja ya kuchangisha watu.
Watu wanauliza hii nguvu inatokana na nini? Irene hatukuoni kwenye movie wala nini? Nguvu hii, heshima hii ambayo unaifanya wewe Irene, uwezo huu, wazifa huu unautoa wapi?
Hapana, mi nadhani nimeacha kuonyesha watu kwamba nina vitu navifanya, maybe na biashara zangu na vitu vyangu. Nimeamua kuonyesha watu nachotaka wakione. Lakini na vitu vingi sana nafanya. Iko siku watajua.
Okay, safari kama ambavyo ndugu yangu amesema imeanzia kanisani na of course mara tu baada ya kutoka kanisani tukaona mkaanza kutupostia picha na videos, lakini maneno ya waja bado yanaendelea kuonyesha kuwa kama wanakufundisha kumlea mtoto wako. Bana.
Yes.
Okay,
No, it's okay, it's okay, it's okay.
Twende Niki.
It's okay, wacheni, wacheni.
Niki ulize baba.
okay, bado baadhi ya watu wanaendelea okay, bado baadhi ya watu wanaendelea kucomment kuhusu kukufundisha jinsi ya kumlea mtoto wako. Wengine wanahoji kuwa unamlea vibaya na vitu kama hivyo. Comment yako ni ipi kama mzazi?
Mi sina tatizo na hilo kwa sababu ni ukiamua kuwa star ina maana umechagua kila kitu, ni jalala. Kwa hiyo mimi chochote wanachokiongea hakinishughulishi wala hakinivunji moyo. Though kuna vitu vingine unafikiria mara mbili. Mi najua kwamba mtoto wangu namlea vizuri kwenye maadili, hiyo peke yake inatosha.
Okay, na
Sasa Irene Uwoya, sasa kumekuwa na maswali mengi sana kwamba staili ya kunyoa hiyo mtoto sasa kama unamlea kwa maadili mazuri, sasa hapo kwenye unyoaji sasa kidogo kuna gugumizi hapo.
Kwenye kunyoa hamna shida. Hii ni kawaida tu. Naona ni wabongo wanapenda kucomplicate vitu. Ni kitu cha kawaida sana. Hii ni kiduku cha kawaida kabisa. Watoto wengi sana wananyoa. Labda kwa sababu yeye ni star ndio maana imeonekana ni tatizo. Kafanya mafundisho miezi 6. Wamemuona mapadri, wamemuona makatekista. Ingekuwa ni shida wangesema. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida. Imani iko kwenye moyo, sio kwenye mavazi wala minyoo.
okay, Krishi bado mdogo sana na of course kama ambavyo umesema yeye ni star sasa hivi kila mtu anamfahamu na si kila mtu atamuongelea vizuri, wengine watamuongelea mabaya. Ukiwa kama mzazi una handle vipi kwa mwanao, kwa sababu naamini atakuwa anashika simu, anaingia kwenye Instagram. Mzazi kwako imekaaje? Unamtreat vipi mtoto wako na social networks?
Krish mimi nadhani ni mtu ambaye ana akili sana, anajitambua. Kwa hiyo yani kitu ambacho hata hakinipi shida sana, na yeye uzuri yuko hapa, hata ungemuuliza nadhani hilo swali angekujibu vizuri sana, hata sio issue. Jamani nashukuru, tutafanya baadaye tena.
Nashukuru sana.
Asanteni sana.